Mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF Ladislaus Mwamanga amesema mpango wa kunusuru kaya maskini umeanza kuleta mabadiliko ya kiuchumi na kuleta usawa wa kijinsia kwa baadhi ya makabila kupanga matumizi ya rasilimali fedha zinazotolewa na mpango huo. Mkurugenzi huyo wa TASAF ameeleza hayo wakati wa mahojiano na waandishi wa habari baada ya kufungwa kwa kikao kazi cha wakuu wa mikoa, makatibu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa mamlaka za serikali za mitaa kutoka mikoa sita nchini. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Monica Liampawe.
Hicho kilichofunguliwa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene kimefungwa na katibu mkuu TAMISEMI Mhandisi Musa Iyombe katika hotuba yake iliyosomwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe. Mkurugenzi mtendaji wa TASAF Ladislaus Mwamanga asisitiza kuwa mpango huo umeleta mafanikio makubwa katika kaya maskini kwa kuweza kukuza kipato chao kwa kutumia fursa ambazo zimetokana na uwezeshwaji wa kifedha licha ya kujitokeza kwa changamoto kuwa kiasi cha fedha kinachotolewa ni kidogo.
Zote katika kila fezi kumekuwa na mafanikio makubwa. Ukiangalia fezi ya kwanza, sehemu kubwa ilikuwa ni katika kupunguza umaskini, tulikuwa tunaangalia kutoa huduma muhimu katika sekta zote, lakini kwa kushirikisha jamii. Tumekuwa na miradi mingi, tumekuwa TASAF na miradi 1704 katika maeneo ya halmashauri 40 na Pemba na Unguja ambayo ilikuwa na thamani ya bilioni 72. Hiyo miradi ni sustainable na inaendelea mpaka leo kwenye elimu, afya na maji. Lakini pia tuliinua kuhamasisha vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza. Tumeweza kuwa na vikundi 2784 vyenye watu zaidi ya 27,800 ambao waliweza pia hata kuweka akiba ya fedha milioni 780. Wewe fikiri ni kaya maskini waliweza kuweka hiyo akiba na kujikopesha mpaka kama milioni 480. Kwa hiyo haya ni mafanikio.
Naye mkurugenzi wa idara ya tawala za mikoa TAMISEMI Susan Chekani ameshauri TASAF fedha za usimamizi ambazo zinapelekwa katika halmashauri 5% wapewe wakuu wa wilaya kwa kuwa nao ni sehemu ya wasimamizi.
Niwasihi wenzetu wa TASAF, kuna hili la usimamizi limejitokeza la kuwawezesha wakuu wa wilaya, pengine mliangalie tu kwamba ile ile fedha ambayo labda iko imekuwa allocated kwenye halmashauri, mimi nilichoelewa ni kwamba wanaomba sasa katika ile ile, badala ya kuwa kama hisani, isemwe tu kwamba pengine pointi 5 ipewe wakuu wa wilaya kwa ajili ya usimamizi, isionekane kama hisani.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe kwa niaba ya katibu mkuu TAMISEMI akatoa rai kwa washiriki hao kuwa wanao wajibu wa kusimamia na kuratibu ukamilishwaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo ya afya na elimu.
Muhimu kusimamia na kuratibu ukamilishaji wa miundombinu ya kutolea huduma za afya na elimu ili kuboresha utoaji wa huduma katika sekta hizo. Mbinu zile zile tunazotumia kwenye madawati hizo hizo tuende kwenye vyumba vya madarasa, maabara, matundu ya vyoo. Najua wasichana yanatakiwa matundu mangapi, wangapi, kulingana na idadi ulionayo kwenye shule, whether shule ya msingi au shule ya sekondari. Na pia tuendelee kwa pamoja kusimamia utekelezaji wa programu zinazotekelezwa chini ya mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF 3 ili malengo yaliyokusudiwa na serikali katika kuhudumia jamii maskini yaweze kufanikiwa.
Kikao kazi hicho cha siku mbili kiliwashirikisha viongozi hao kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Pwani, Lindi, Mtwara na Morogoro. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.